Online TV.
Moja tu ni Yanga Day, hamna lingine zaidi ya hapo ndugu yangu.
Yanga mnaenda kufanya Yanga Day, mmewaita Kaizer Chiefs. Mnadhani itakuwa ni mchezo namna gani?
Tumeita Kaizer Chiefs kwa sababu ni timu kubwa, tuweze kupata kipimo cha wachezaji wetu tuliowasajili ili tuonyeshe ubora wa wachezaji wetu, kwa sababu tukiita timu ndogo kama ilivyo timu ndogo ndogo inakuwa kama tumeizalisha timu yetu, lakini leo ni siku ya kipimo cha wachezaji wetu na kuijua Yanga ikoje katika usajili wake.
Yanga amemsajili Skudu Makudubela, mmempa jina la waziri wa raha. Unamzungumzaje Skudu Makudubela?
Yule ni mchezaji pekee, ni zaidi ya wachezaji wote duniani. Kwanza anafanana na Mbappe kwa uwezo wake, shepu na uwezo wa soka kwa ujumla. Kwa kifupi, pale hela yetu hatujaiunguza moto, tumeipeleka hela yetu katika malengo yetu tuliyokusudia wana Yanga.
Umeona jezi?
Jezi ya Yanga ni jezi mzuri.
Haswa ya Yanga.
Jezi
ya mtani
mtani nimeiona, lakini mtani inabidi ashtakiwe na Azam kwa sababu kaichukua jezi ya Azam kaipiga marangi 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 marangi, bado ni kesi kubwa. Alafu kachukua jezi yetu ya Yanga kama hii hapa, kaichovya kwenye rangi ya kupikia vijola, akaigeuza ikawa ni jezi yake. Kwa hiyo mtani inabidi kwanza ikipita Simba Day tumpe kesi wana Yanga, wampe kesi Azam kwa kitendo alichokifanya kwa kuidharau timu ya Yanga na Simba kukopi jezi zetu. Kwanza tunashtaka mahakamani na yeye.
Lakini nzuri.
Jezi yao bado sio mzuri. Hata jezi moja sijaiona kama ni mzuri. Jezi mzuri anazitoa Sheria Ngoi kama hizi hapa. Jezi ambazo ukivaa mpaka mtoto mdogo anakuona. Hii si unaona hii jezi? Hadi mtoto mdogo anakuona anajua huyu ni mwananchi.
Jezi imeenda kuzinduliwa Mlima Kilimanjaro ujue.
Mlima Kilimanjaro ni mlima ambao unatoka maji machafu. Sisi jezi yetu wameizindua marais wawili katika ikulu takatifu duniani.
Oh, wanajisifu kwamba wamezindua pale ikulu kwenye Mlima Kilimanjaro, nini la kuambia?
Ikulu, yani Mlima Kilimanjaro sio sehemu ya kuzindulia jezi, ni sehemu ya kuona wanyama kama faru, kuangalia maji yanapotiririka. Kwa hiyo wamebugi, bora wangekuja kuzindulia hata Msimbazi kwao.
Neno lako moja kwa mashabiki ambao wako nyumbani sasa hivi wanakutizama, wana nini la kuambia wana Yanga wenzio?
Mashabiki ambao wako nyumbani wawe na imani na timu yetu, wawe na imani na injinia kwa kazi aliyoifanya kusajili. Hajaokota kama timu jirani. Timu jirani wameokota wachezaji, Yanga hatujaokota wachezaji, Yanga tumesajili wachezaji. Tuangalie matokeo yetu mechi ya leo, tuangalie ubora wa wachezaji wetu, tuanze kujigamba vizuri na Yanga yetu.
Bwana, asante.
Haina shida ndugu yangu.